Bwana, kuwa na heshima.
Sasa sinaondoka naye aende kapike mwa chifu.
Kimbugi atabaki na mimi hapa. Kama unataka tufichiane tutafichiana, lakini sio kufichiana kwenye hili. Tena kuwa na heshima.
Kwa hiyo naondoke bila yeye, si ndivyo?
Hapa nenda bana.
Haina shida.
Pepeta.
Twende ndani bwana.
Kimbugi. Hamna hata kimbo hii. Kamaliza kisado chote. Pepeta.
Siku saba.
Watende, siku zote nimekuwa dhaifu sana kwenye penzi lako na najiona ni mfungwa, japokuwa ni mfungwa huru, lakini bado sina amani nikiwa mbali na wewe, na nilikuwa naisubiri nafasi hii kwa hamu, siku ambayo utatoka na kurudi kwa upande wangu.
Siamini kwa yale maneno yote na vile vitendo nilivyokufanyia, leo utakuja kuniambia maneno kama haya. Ila nakuahidi kitu kimoja, mimi nitaenda kuomba talaka, na wewe niahidi, nikirudi utanipokea.
Aha. Kumbe ananikataa mimi, ana mahusiano na Gido. Mimi kumuonesha kote kule nampenda, nampelekea ndizi, nampelekea mchele, vitu vingi nampelekea nikiamini atakuwa na mimi. Leo hii mimi ananikataa. Sasa ili swala siwezi kulikalia kimya, lazima nikamwambie Kibakuli. Lazima niende.
Hilo halina shaka, na utakapoona kila kitu kimekamilika, usite kufika, maana mlango upo wazi na unaruhusiwa kuingia wakati wowote.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Wewe nyota yangu kama TID, nikikuudhu usinikimbie kama amini, natumaini utanielewa, zaidi ya yule beka. Utakapofika tutamalizia.
Vipi, mbona unawaza sana?
Nawaza vitu vingi sana kuhusu mahusiano yetu.
Kivipi?
Yaani nafikiriaga tu hivyo unavyotoka unaenda kwa mke wako. Yaani sitamani hata uonane naye.
Rafiki yangu Kibakuli, samahani rafiki yangu kuita hapa. Unajua mwanzo nilikuwa nakuona kama wewe mbaya kwa mke wako. Alikuwa analalamikia mambo mengi sana. Rafiki yangu, naomba nisamehe.
Hebu subiri kwanza. Msamaha kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Sawa, utanielewa. Mwanzoni alikuwa akija kunilalamikia kwamba wewe haulali nyumbani, hauachi posho. Ukienda huko haurudi, unarudi asubuhi, siku nyingi unaweza ndio ukakaa karibia siku nyingi haurudi nyumbani. Mimi nilisha kukusema na kukufokea kama mtoto wangu, lakini nimejifunza kitu. Kumbe wakati mwingine ukiona mambo kama yale, inabidi kwanza uulize nini chanzo. Maana mimi nilikuwa nakusema, nilikuwa na kudharau rafiki yangu. Nimejifunza kitu, kumbe mapenzi ndani ya nyumba yana mambo mengi sana na changamoto nyingi. Rafiki yangu, naomba nisamehe kwanza kwa hilo.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Na kingine sasa, mke wako saizi ni malaya sana. Rafiki yangu, najua nitakuwa nakukwaza labda kwa maneno haya na yatoa, ila naomba nisamehe. Ila mimi mke wangu namfumania mara kwa mara. Kuna kitu ambacho usichokijua, mke wako saizi ana mahusiano na Gido, na imefikia mpaka hatua Anaenda kwa Gido anarudi asubuhi, yaani namaanisha wanalala pamoja. Siku nyingine pia huyo Gido anakuja kulala pale pale kwako, yaani nyumbani kwako wewe inamaanisha. Kwa kifupi, shemeji saizi amekuwa mtu mbaya sana. Na wewe, mimi ni rafiki yangu. Siko tayari kuona wewe rafiki yangu mapenzi yako yanateketea. Shemeji amebadilika sana sasa hivi.
Una hakika na unachokiongea?
Rafiki yangu, ninachozungumza kina ukweli ndani yake. Licha ya hivyo tu kulala, sasa hivi hadi ameanzisha mahusiano ya kushikana shikana tu mikono hata akitembea barabarani.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Sawa. Nitazifanyia kazi. Sawa.
Safi. Tena nikataa mimi. Mimi napeleka unga, mimi napeleka mchele, napeleka ndizi, mimi nahangaika juu yako yeye. Yaani mimi namuelekeza kwamba nahitaji kwa naye anakataa. Sasa mimi dawa yangu kuharibu ndoa. Hapa nishamjaza sumu kibakuli. Kisha ndo kwanza inaanza.
Wewe, taarifa zako zote ninazo, ushenzi wako unaofanya wote, taarifa zako ninazo. Sasa kama huyo Gido unayemwona ni bora, basi angije kukuchukua uende ukaisha na kuishi yeye kuliko kwenye nyumba yangu mimi. Ushenzi wenu mnaofanyia.
Kwani ukwambia nani?
Usiniambie nani kaniambia. Cha kufanya ni kuchanganya miguu ni kuondoka nyumbani kwangu.
Sawa, naomba vitu vyangu.
Ulivyokuja ndio utakavyoondoka hivyo hivyo. Ulikuja na nini? Naomba mwende. Naomba mwende. Shenzi kabisa mwanamke huyu. Yaani mimi namweka ndani, namthamini, anachotaka nampa, lakini bado anaona mimi kibwengo. Sasa hapa kilichobaki ni kwenda kumchukua mchepuko wangu nimlete hapa tuendelee na maisha.
Furaha yangu imekuwa kilio, wamemchukua litimia azimio. Sina furaha mwenzenu, sina furaha. Furaha yangu imekuwa kilio, wamemchukua litimia azimio.
Dada, tunaenda wapi? Kwa Gido au wapi?
Tunaenda kwa mama mdogo. Gido anatakiwa kufuata utaratibu ndipo niende kukaa kwake, sio kiholela tu.
Ila mume wako kazini mpaka vitu vyangu kazuia.
Majaribu yatapita pitaji, nitaweza kuvuka njia yenye mashimo.
Ah, chana naye, twende bwana.
Furaha yangu imekuwa kilio, wamemchukua litimia azimio. Sina furaha mwenzenu, sina furaha. Furaha yangu imekuwa kilio, wamemchukua litimia azimio. Sina furaha mwenzenu, sina furaha.
Umetoka wapi na kwa nani? Kufanya nini? Na mbona hujaniaga?
Naweza kusema samahani sana kutoka bila kukuaga, lakini
Safari niliyofanya ni ya umuhimu sana kwako na kwangu pia. Nimetoka kufanya maamuzi ya kiume, yaani namaanisha nimemfukuza mke wangu, yaani nimemtimua kuanzia yeye mpaka mdogo wake, hawapo katika himaya yangu tena. Kwa hiyo ni ruksa kufika kwangu. Maisha yako maisha yangu, na maisha yangu maisha yako pia.
Odi. Mamdogo.
Hey. Karibu.
Asante.
Habari ya nyumbani kwako?
Safi. Lakini sio nzuri sana.
Kulikoni?
Kibakuli amenifukuza na ameniambia nirudi nyumbani.
Kwa nini akufukuze?
Sijui mimi.
Na vitu vyako viko wapi?
Vitu vyangu vyote amevizuia.
Lakini sawa, vitu vinatafuta. Karibu.
Asante.
Odi. Odi. Heshima yako
nimeipokea. Chifu, baba mkwe, chifu wa himaya ya Ngerenge, Kudabashi, karibu sana kwenye himaya yangu.
Kuna binti alikuja nyumbani akanipa taarifa kwamba kuna kijana alivamia msafara wenu na kuleta shida. Hii imekakaaje?
Chifu, ni sahihi haya alikuja kuambia. Kuna kijana mmoja alijaribu kutusumbua na hata hivyo amenipotezea vijana wangu wawili shupavu wa himaya hii, lakini bado sijamwacha salama.
Huyo kijana ni nani? Ulimkamata?
Hayupo tena. Ahera anatafutwa duniani, amepotea.
Unamaanisha kwamba umemuua? Safi sana. Hapo umedhihirisha kwamba binti yangu sio kapata mume tu, bali kapata mume bora mwenye kujali na kumtunza. Yaani wewe ni ulinzi tosha. Vipi kuhusu binti yangu? Ni mzima kabisa?
Ndiyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Naomba nimuone binti yangu angalau kwa macho tu, ili nihakikishe kwamba yuko salama.
Nikuhakikishie binti yako ni mzima. Zigizigi, mlete Malkia. Chifu, hapa katika himaya hii hakuna usumbufu.
Nimefurahi kumwona mwanangu akiwa wenye furaha na maisha ya mwanangu yako mikononi mwako.
Ondoa shaka.
Mimi Kudabashi Ngerenge, nadhani tumefikia mwisho, tumelimaliza jambo. Kocha niende nyumbani.
Sawa, kapumzika.
Nyampi
Nene.
Tujage kaya.
Jage.
Siku saba, siku saba, siku saba, siku saba,